Wewe unamtext hapo unamwambia, unamuitanga sweetie?
Ehe. Mhm. Hapana.
Wacha kunyamaza.
Sema ukweli, sema ukweli.
Ukweli iko, ongea, sema unamuitaga sweetie.
Ah. Si ndio hii evidence iko hapa?
Kwani una evidence iko?
Evidence ndio hii hapa iko hapa. Ni nini?
Na hiyo namba ni yangu.
Ni yako.
Hiyo namba ni yangu.
Na ni wewe. Ni wewe na namba ni yako.
Una
Kwani hujui namba yako? Hujui namba yako?
Si labda pengine nilikuwa nimepea mtu mwingine
Ah ah, hakuna mtu
Mtu mwingine mgani?
simu.
mwingine namba ingine.
Eh.
Mtu mwingine mgani?
Nani mwingine anaguza simu yako apart from wewe?
Ni nani? Hebu.
Saa zingine nawachanga kwa nyumba hapo mara
Na hii namba
Simu ni ya huyu.
zingine. Eh.
alikuwa ameni block hadi ndio hii alini unblock juzi juzi hapa. After nishamtishia ati nitakisha nimepata bibi yake.
Acha. Aya, acha nisome. Wewe unamwambia sweetie mambo, yeye anakuambia niko poa sana babe, are you coming over tonight?
Eh.
Oh my God. Ati?
Akamwambia ako poa sana, are you coming over tonight? Wewe ukamwambia sitaweza kufika, nataka niende kwa bank, kuna mambo ambayo nashughulikia, tutapatana kesho. Wewe ukamwambia ni sawa, unajua ninaumia saa hizi because nimekuwa nikitapika excess. Akakwambia wewe, nilikuambia mambo ya mtoto sikukuwa natarajia, itabidi ujipange vile utatoa hiyo mimba. Hello Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, tuko on road to a million subscribers. Let's keep on subscribing so that we can get there. And of course, welcome back to the reunion show. Tunajua what goes down here. Mambo ni live live kwa ground na mimi niko kwa grao. I'm here with my people of the day. I want them to say hi to us, watuambie jina na venye wako so that we can keep going. Sasa unaitwa aje?
Poa sana. Naitwa Kimberly.
Kwa aje?
Niko poa but si sana.
Kwa nini si sana? What's wrong?
Tajua tu hii show ikiendelea.
Nataka utuambie saa hizi tu ni nini inakusumbua. Are you okay? Kwa sababu nasema unajua sasa tukiongea nikikuuliza how you are, kama huyuko sawa unatueleza.
Okay, naweza sema niko poa tu sai.
Sasa uko poa.
Niko poa.
Okay. Hi.
Yes.
Salimia Angels, waambie jina, waambie uko aje.
Kwa majina ni Rono, tulikuwa tumetembea hapa, kutembea na bibi yangu. Eh.
Mlikuwa mmetembea kufanya nini?
Tulikuwa tumekuja picnic. Nilikuwa nimemleta out kidogo.
Okay. So wewe unaitwa aje?
Naitwa Pamela Muthoni ama Mama Kipu.
Mama Kip.
Yeah.
Oh, so mko na you already have a very big family.
Yeah.
Yes.
Mtoto wenyu kwani ako amemaliza shule, ako shule, mko na wangapi?
Ya kwanza amemaliza shule.
Okay.
Ya pili ako form 2.
Okay. Ah, so nyinyi ni wazazi.
Sisi ni wazazi.
So sasa juu mmefika hapa leo, wewe ulikuwa unajua mnakuja picnic?
Nilikuwa najua, nilikuwa nimeambia tutembee kidogo.
So mnapelekananga out kwani?
Tunapelekananga saa zingine, saa ile tuko sawa, tunaenda out, tunafurahia, tuna swim, tuna hata furahia mambo mingi.
Aha. So nyinyi ni watu wenye mnajichunga, mnapendana,
Tunapendana.
Tunapenda.
Kupendana nao tunapendana. Hakuna pingamizi hapo.
Mmekuwa pamoja kwa muda mgani?
18 years.
Ile ya marriage ama ya kujuana?
Ya marriage. Tulikuwa tumeoana kabisa.
Mmeoana for 18 years.
18 years.
Okay. So sasa because we are recording, you can clearly see we are recording, si ndio? Wewe unajua kwa nini tuna record, kwa nini tuko hapa na huyu mrembo?
Yes. Hapana, sijui.
Huyu msichana unamjua?
Ah, simjui.
Ati unijui? Ati unijui?
Sikujui.
Haumjui?
Sijui huyu.
Ona, huyu kijana unataka kusema ati sahi hunijui?
Ah, sikujui. Mi sikujui.
Sema ukweli kama unamjua. Ongea ukweli. Yeye anakujua.
Ah,
Inakujaje wewe umjui?
sijui huyu.
Na anakujua aje? Unamjua aje?
Namjua. Huyu ni huyu, wacha nikwambie. Kwanza umesema ati wewe ni bibi yake.
Yeah.
Huyu mwanamme alifanya niko na mtoto wake saizi.
Ati?
Na sahi anasema hanijui.
Ah, mi sijui. Si mi sijui huyo.
Baba Kip, ongea ukweli.
Ah, mi sijui huyo.
Msichana anakujua na anasema uko na mtoto wake.
Sijui huyo. Ah, sijui huyo.
Umjui aje?
Sijui hiyo maneno.
Msichana, ongea ukweli.
Ona, kama anasema simjui, si mko na manyumba.
Sijui.
Nilikuwa naishi kwa hizo manyumba kama niko first year. Nikashindwa kulipa rent. Huyu akaniambia ati hakuna shida. Amenipatia mtoto saizi ndio hiyo mpaka nimeacha shule saa hii. Alafu anasema hapa ati hanijui.
Mimi sikujui. Mimi sikujui. Sikujui, sijui huyu.
Mali yangu nimetafuta kwa hiyo miaka yote ilikuwa ni ya kukaa na wasichana. Na unasema umjui.
Hapana, hapana, sijui.
Sema ukweli, ongea ukweli.
Mimi sijui huyu, sijui.
Kwa nini umjui? Uko na mtoto na yeye?
Sijui huyu.
Niko na mtoto naenda kwanza, huyo mtoto anafanana na wewe. Sasa hivi unarukaruka hapa tu unasema unijui.
Hebu sasa nipeleke polepole, songea hapa karibu, songea hapa karibu kidogo. Sasa let me ask you something, Kimberly, right? Umesema huyu unamtambua.
Namjua vizuri.
Is he your man or is he your boyfriend? Ama mko relationship yenu iko aje?
Okay, tuko kwa relationship yoyote, but acha niseme alikuwa kama, yani alikuwa amesema ati nisilipe rent, alafu yani nitakuwa kama wake.
Alikuwa amekwambia usilipe rent. That means they have a property?
Mimi sijui kama walikuwa na property or something, but najua alikuwa landlord wa hiyo property, hiyo nini, hiyo nyumba.
Okay.
Sasa mimi akafanya nikakuwa na mtoto, then after that hakuwa anataka bibi yake ajue, hadi akaniblock kwa simu na ikabidi hadi ni defer. Wazazi wangu wenyewe wamekataa hadi siwezi rudi nyumbani na huyo mtoto.
So sasa ndio maana umekuja kwa show leo.
Ndo kwa maana nimekuja kwa show ili pia huyu ajue ukweli.
So, madam, did you know your husband had another woman?
Mimi sijajua. Sijajua. Sasa ndio.
Do you believe what she's saying?
I can't believe. Naweza amini Kenya anasema. How comes anamjua na yeye amjui? Ongea ukweli mzee. Ongea ukweli.
Mimi sijui huyu, sijui huyu, sijui huyu.
Hapana, msichana ongea ukweli yote. Toboa ukweli yote ijulikane.
Sasa ngoja, Mr. Kiprono ama Mr. Rono, why are you saying haumjui? Kwa nini hiyo ndo kitu yenye unasema tu? Tuambie ukweli saizi.
Unajua huyu labda pengine alikuja kuishi na wasichana wengine. Mimi sijui huyu.
Nyinyi mko na properties?
Yes. Tuko na property na hiyo property ile mingi ni yangu. Huu ni kumwekea, nimemwekea tu asimamie property. Kumbe property yangu ni ya wasichana. Uko na wangapi mzee? Wasichana ni wangapi?
Na kwanza kabisa alinifukuza hadi kwa hizo nyumba, hakuwa anataka huyu mama ajue ati niko na mtoto wake. Akanifukuza kwa hiyo nyumba, nikaenda nikaishi na marafiki zangu.
So ngoja, wewe na yeye mlianza relationship lini? Imekuwa how long tangu ukuwe na yeye?
Imekuwa something like a year.
A year.
Alafu after that akaniblock after niko na mtoto wake.
Mtoto wenyu sasa ako saizi ni mkubwa ama ni kadogo?
Bado ni mdogo, bado ako 5 months.
Okay.
Na naishi na marafiki zangu.
Ako 5 months.
Sasa umejua pia sahii siendi shule. Aki ameniharibia tu maisha.
So wewe ulipatia msichana wenyewe mimba?
Hapana, sijui hata
Kwa nini unamuignore? Hebu muongeleshe because ni kama mnajuana.
Aseme ukweli, aseme ukweli, acha nini hapa.
Kwani tulikutana wapi? Tulikutana wapi na wewe? Mimi sikujui. Tulikutana wapi?
Tulikutana nawe kwa hizo manyumba zenye mlikuwa mnaishi. We si ukuseme tu ukweli mara moja, ni nini?
Hapana, mimi sijui huyu msichana. Sijui huyu
Hujui huyu msichana?
Baada anapinga, tunaweza enda hadi hapa kwa M-Pesa niweke hiyo statement za kitambo ili uone jina
msichana. Unajua?
Kwa nini unakana na unamjua mzee?
yako iko hapo.
Msichana anakujua, anajua nyumba, anajua mali iko, kwa nini unakana? Kama mko na mtoto naye sema ukweli.
Aseme ukweli mara moja tu, ni nini?
Nikitoki hapa nikijua ukweli.
Tulete hiyo M-Pesa tuone kama kuna pesa nilikutumia, sijui.
Achana na M-Pesa kwanza, let us have a discussion because we are here to talk, okay?
Ehe.
We are here to talk.
Ehe.
I want you to be honest because your wife is here.
Yeah.
Eh.
I contacted your wife and I told her kuna msichana ambaye anasema ako na mtoto wa bwana yake, so wakuje kwa show ndo tu discuss hii maneno. Na ndo maana mko hapa leo.
Ehe. Ehe.
So I want you guys to tell me kama wewe unajua huyu msichana na anaongea kuhusu nini.
Sasa huyu msichana sijui. Unajua watu wengi wanakuanga wengi kwa plot. Mimi sijui huyu.
Ploti zenyu kwani mko na ploti zenyu ziko juu? You are saying you are a student, eh?
Yeah, I'm a student.
So I want to understand you are ni rentals ama?
Ni rentals. Ziko karibu na university, iko hapo karibu na hizo nyumba zangu.
Okay. So nyumba zako ziko ni kama hostel ama?
Si hostel, ni nyumba za kukondesha. Si hostel, ni nyumba tu, rental houses.
Okay.
So hawa walikuwa wamerent. So hiyo mambo anasema mimi sijui. Sasa nataka waniambie ukweli.
So hizo rentals zenye your wife is talking about ni students ndo wanaishi hapo mostly?
Wanafunzi ndio wanaishi hapo.
Okay. So wewe unajuana na wanafunzi wa shule yao?
Sasa unajua wanafunzi wanakuja, wengine wanatoka, wengine wanakuja. Sasa huyu anasema sijui niliweka mimba ilitoka wapi. Mimi sijui.
Wewe haujui.
Mimi sijui hiyo.
Acha kusema haujui, unajua, acha kusema hujui. Na niko na mtoto wako hadi wanafanana.
Sasa achana na mambo ya mtoto, let's go back, tell me about your relationship venye ilianza.
Okay. Nimeishi kwa hiyo nyumba na nilikuwa nalipa rent vizuri tu. Then ikafika time yenye kukakuwa na changamoto hivi. Then so umejua, okay, sikuwa na hiyo pesa.
Changamoto gani?
Yani pia sometimes pia unapigia wazazi hawana pesa nini. Sasa nikaishi hapo.
Okay. Mi sikuwa najua kama yeye ndo huyo mwenye nyumba ama nini. Juu yeye ndo alikuwa landlord, yeye ndo alikuwa ana collect pesa. So kuna siku akakuja akasema ati mimi sijakuwa nikilipa, of which sikuwa nalipa rent, but nilikuwa namwambia ati sijalipa rent, but next month nikipata pesa nitatuma. Hadi nilikuwa nimesema nitakuwa nalipa 1000 1000 per week, hata at least hiyo pesa kidogo nimepata ili at least ijaze. Sasa nikaendelea hivyo, months zikaishi, months mingi zikapita, something like 4 months hivi. Then sasa kuko na venye alikuwa ameshaanza kukuja kuja nini.
So alikuanga anakuja kwa nyumba yako?
Alikuwa anakuja kwa nyumba yangu.
Okay.
Sometimes hadi akaniambia ati hiyo mambo ya rent tuweke kando kwanza. Hadi hiyo siku tukaenda na yeye discussions huko nini, hoteli fulani huko town.
What? What? Mzee, ndio maana pesa ya nyumba ipatikani.
Eh?
Ndio maana nikiuliza pesa kila wakati hakuna pesa. Ati hawajalipa, hawajalipa. Kumbe mlipagi, mnalipa na njia zingine nyumba zangu. Na kila kitu karibu hizo nyumba mimi ndiye nimejenga. Ploti ni yangu.
Si ati tunalipa na njia zingine. Mimi aliniambia hadi hana bibi. Aliniambia hana bibi.
Ati huna bibi? Huna bibi? Ongea mbele ya sisi wote tujue. Huna bibi. Ongea mbele yangu ukweli nijue.
Sasa sikia madam.
Huna bibi.
Sasa hivyo venye sasa akaniambia hivyo, mimi si nikaketi tu, nikaketi na yeye hivyo.
Hebu kwanza kidogo, let's hold off to that because I can see you are very angry right now. Unaweza ukaongelesha bibi yako and tell her what's going on, umjibu.
Yeah, aniambie.
Naye ongea.
Ongea.
Sasa unajua huyu alikuwa naishi kwa nyumba, nilikuwa nimempea nyumba. Sasa unajua walikuwa wengi. Sasa walikuwa naishi wanatoka wakashindwa kulipa nyumba, nikaambia sasa mtoke kwa sababu mmeshindwa kulipa nyumba. Sasa sijui hii maneno yenye anasema ati tulienda tulifanya nini, mi sijui. Sikuona, unajua wao ni wengi.
Huyu msichana si mwenda wazimu. Anajua kiene anasema. Wewe ndiye utaki kuongea ukweli. Nyumba zangu unapea wasichana bure. Mimi nikiuliza pesa hakuna pesa ya nyumba. Hawalipi, hawalipi. Kumbe kuna kile unaenda kujilipa nyumba nayo. Ndio maana sipati pesa ya nyumba. Eh?
Hapana, hapana.
Wacha kusema umjui. Usiseme umjui.
Simjui, nilikuwa nimepea nyumba unajua.
Usiseme umjui.
Acha kusema unijui, acha kusema unijui.
Usiseme umjui. Usiseme umjui. Msichana nakujua mko na mtoto. Nyumba hakuwa analipa. Mimi sipati pesa, lakini kuna vile mnalipana nyumba. Mlienda discussion wapi?
Tulienda discussion town kwa hoteli fulani, akaniambia hiyo ndio siku yenye aliniambia hana bibi na akaniambia ati ako ready kunishughulikia. Mimi sasa ndio hiyo nikashukania niko na mtoto wake. After that sasa ndio sasa baadaye
So ngoja hata before upate mtoto, so mkaanza relationship we na yeye.
tukaanza relationship.
Venye mlienda kwa hiyo hoteli tao, did you guys have intimate What happened between the two of you mkienda kwa hoteli?
Hakuna. Tulienda tu tukaongea tu hivyo.
And then after that what happened?
Okay, after that ndo tukakuwa kwa relationship nini, ndo akanirentishia hadi nyumba yenye nilikuwa naishi na yeye.
Yenye ulikuwa unaishi na yeye ama hiyo yenye ulikuwa unaishi kama student?
Hiyo sasa si nilitoka hapo sasa ndo nikaenda kuishi na yeye.
Okay. Okay. Ukaenda kuishi na yeye?
Nikaenda kuishi na yeye. Na si ati alikuwa anakuja kila siku, alikuwa anakuja mara moja moja.
Hebu niulize swali.
So kuna
Na wewe msichana ukifuata huyu, ulikubali ukweli ana bibi?
Aliniambia hana bibi, mimi ningejua aje?
Huwezi angalia uone hako na bibi ya maana.
Mimi aliniambia bibi yake alikufa.
Haya. Mzee, nimekufa. Mimi siko hai.
Ah, hiyo yenye anasema ni
Ongea uko hapana. No,
Acha
uongo.
ongea
Hiyo yenye
kudanganya.
ukweli.
anasema ni uongo.
Ongea ukweli.
Hiyo ni uongo.
Ongea ukweli.
Hiyo yenye anasema ni uongo.
Bibi alikufa. Kwa hivyo mimi nimekufa, siko hai.
Hiyo yenye anasema ni uongo.
Eh?
Hiyo ni uongo. Ya anasema uongo.
Na mtoto mko naye. Na pesa ya nyumba hakuna.
Hiyo ni
Na mimi nimekufa.
So did you say your wife is dead?
hiyo yenye hiyo yenye anasema ni uongo. Huyo msichana ni muongo, anasema uongo.
Acha kusema mimi ni mwongo, mimi ni mwongo wapi?
Huyo
Mimi ni mwongo wapi? Acha kusema mimi ni mwongo.
ni muongo, anasema uongo. Sijasema hivyo.
Hauku.
Imagine sasa after that sasa, after nimeshamwambia niko na mimba.
Hata hiyo maneno, hata hiyo yenye anasema tulienda hoteli ni uongo. Hiyo hata yenye anasema tulienda hoteli ni hiyo
Nyamaza niongee
Hebu niulize
ni uongo.
Ni uongo kila kitu.
msichana, alikuwa analala kwako?
Si ati alikuwa analala kwangu, hiyo nyumba yeye mwenyewe alirent hadi akajaza vitu ndani.
Anasema uongo.
Na sasa alinunua kila kitu.
Akakununulia kila kitu kwa nyumba.
Na si ati alikuwa anakuja kila siku, alikuwa anakuja mara moja moja.
So kuna times zenye mlikuwa mna spend the nights together.
Sasa ikafika time yenye sasa hakuji totally after nimeshamwambia niko na mimba. After nimeshaenda nikapimwa hosi.
But before that alikuwa anakuja, mlikuwa in a relationship.
Tulikuwa in a relationship. Sasa after that ndo akaanza kunibadilishia attitude.
Acha kwanza. So no, wait, let's not get there kwanza. So wewe ulikuwa unajua hana bibi totally.
Nilikuwa najua hana bibi.
Wewe unajua mzee ako na miaka ngapi? Ama you don't know? Ukimwangalia hivi anakaa mtu mwenye hana bibi.
Okay, mi venye aliniambia bibi yake alikufa ni hivyo.
How old are you, sir?
Niko na 42 years.
You are 42.
42 years.
Na wewe mama uko na ngapi?
Mimi niko na 38.
Uko na 38.
Yeah.
Okay. So sasa wewe kwa nini unaenda huko nje kusema ati bibi yako amekufa?
Hiyo yenye anasema ni uongo, sijasema hivyo.
Huyu msichana ulimtoa kwa rentals zenyu ukaenda kumkombolea nyumba somewhere else penye mlikuwa mnaishi pamoja?
Ah, ni vile tu nilifukuza kwa nyumba kwa sababu alishindwa kulipa.
Si unaona saa zile anasema hanijui, saa hii anasema alinifukuza kwa rentals.
Kwa hivyo mlikuwa mnajuana.
So mlikuwa wengi.
Mlikuwa mnajuana. Kwa hivyo walikuwa wengi.
Mlikuwa wengi.
Kwa hivyo ulikuwa na wengi, si huyu peke yake. Walikuwa wengi. Walikuwa kwa nyumba moja wakiwa wengi ama walikuwa wengi kwa plot?
Unajua watu wanapatilishana. Unajua huyu akishindwa kulipa mimi natoa, mwingine wanaingia.
Na pesa iko wapi? Juu hakuna pesa inapatikananga ya nyumba.
Si nyumba ikikaa vacant miezi 2 si pesa.
Kumbe unatoa pesa huku unaenda kulipa nyumba huku. Unatoa huku unaenda kulipa huku. Huyu msichana si mwenda wazimu. Lazima ikuwa anaongea ukweli.
Ah, hiyo ni uongo anasema madam.
Acha kusema ni uongo kwa sababu after that sasa ndo akaanza kunibadilishia attitude.
Hapana.
Did you guys plan to have a baby?
We didn't plan to have a baby.
Alikwambia ako na watoto wengine?
Hakuniambia kuna watoto.
So if he told you the wife died, hawakukuwa na watoto na bibi yake, alikuwa tu a single man?
Hakuniambia. Okay, mimi nilimuuliza but aliniambia ati relatives wa huyo bibi yake walichukua watoto.
So hakukuwa.
Na si ati hata ati walikataa yeye asichukue watoto. Sasa wakaenda huko kwa nini, kwa relatives huko. Sasa mimi after sasa nishapata mimba yake sasa, baadaye venye imeanza kuonekana ndo sasa anaanza kunibadilisha attitude. Hataki hadi sometimes napiga simu na hata ashiki simu.
Na mambo ya shule, bado ulikuwa unaenda shule?
Nilikuwa naenda shule. Sasa unajua sasa shule kama for example ishaanza kuonekana sasa huwezi enda tena shule. Ikabidi ni defer. Sasa sometimes niko kwa nyumba na hiyo nyumba yenyewe hiyo yenye tulikuwa tunaishi si ati ilikuwa yake. Hiyo sasa tumerent sasa, tulikuwa tumerent. Sasa hiyo nyumba ingine pia sasa niko na mashida. Sijalipa rent, hawakubali nitoe vitu zangu kwa nyumba. Ndio hiyo mtoto tena siwezi enda shuleni.
Na yeye amekughost, amekublock, akuongeleshi.
Ndio ameniblock hadi kwa simu.
Sasa that is when you were pregnant with the baby.
Sasa kuko na time nikampigia simu na namba mpya, ndo akaniambia ati acha kunisumbua, niko na bibi yangu hapa. Nikamwambia what?
Mzee, uko ready kulea mtoto? Sasa huyu utachukua uoe. Kama mko na mtoto na mimi sijui na nimekufa, utachukua huyu mkae na yeye.
Hapana, hapana. Huyo hapana, huyu anasema uongo madam.
Asemi
Huyo
Acha kusema
uongo.
anasema uongo.
nasema uongo,
Haezi kuwa
Huyo
nasema uongo gani?
anasema
anasema
Acha kusema nasema
uongo.
uongo.
Eh?
Huyo anasema uongo.
uongo.
Mimi nimekufa. Siko hai.
Hapana, hujakufa.
Na mtoto mumezaa. Eh?
Hapana, huyo ni anasema uongo. Huyo anasemanga uongo hii.
Kumbe saa ile ukuwa unalala kwa nyumba ati kuna mahali mnaenda kukutana na wazee, ulikuwa unaenda kwa huyu msichana? Eh?
Sikuwa naenda huko.
Ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa kunaenda kwa wazee tuongee na wazee.
Wazee wa gani? Mtaenda wapi na wazee mulale mpaka asubuhi?
Aseme ukweli, ache uongo.
Mtaenda muongee na wazee mulale mpaka asubuhi? Haje? Haje? Sasa niambie, mi nimekufa kutoka saa hii, uchukue huyu msichana, mkae naye, mlee mtoto.
Si ati hata
Hapana, si ati hivyo madam, si hivyo madam.
Ni aje? Ni hivyo iko.
Huyo anasema uongo.
Unajua mimi niko na biashara zangu, nyumba ni zangu, nitakutoa kwa nyumba zangu, nichukue vitu zangu, niandike mtu mwingine, uchukue msichana, muendelee kukaa, muende mlee mtoto pamoja.
Huyu unajua huyu.
Si mimi nimekufa?
Hapana, hujakufa wewe bado huko.
Mimi siko hai. Mimi siko hai.
Si tumekuja tumetembea na wewe.
Alikwambia aje msichana?
Ebu kwanza kidogo mom nikuulize because sasa I want to wewe umekuwa ukidanganya bibi yako?
Sijatanganya, tumekuwa na yeye.
Alikuwa ananiambia
Okay.
Tunapendana na yeye.
ati wanaenda kukutana wazee.
Okay.
Akuji. Kumbe si kuna mahali anaenda kwa wazee, anaenda kwa huyu. Yes.
So wewe you are lying to your wife and then you are going to another woman mwenye umemfanishia nyumba na umemwekea kila kitu.
Si ndio?
Hapana, sio hiyo, huyu msichana anasemanga uongo.
acha kusema ati nasema uongo.
So ngoja hata ngoja una kwa nini so huyu msichana unamjua vizuri, ni mtu umeishi na yeye unamjua vizuri, anasemanga uongo.
Yes.
Unajua si alikuwa amenitanganya hata hawezi lipa nyumba. Huyu nilikuwa nimefukuza hata simjui huyu.
Kwa nini ulienda ukamrentia nyumba somewhere else? Mkaanza kuishi pamoja kama bibi na bwana na uko na bibi.
Sijarentia nyumba hiyo, nilifukuza tu akaenda kurent nyumba kando.
Si anasema wewe ndio ulikuwa unalipa huko na ulimfanishia nyumba ukamwekea kila kitu kwa nyumba.
Hapana, hiyo anasemanga uongo, hiyo anasema uongo.
Ebu wewe sasa tuambie ukweli ni gani? Tuambie ukweli ni gani?
Mwambie ukweli.
Ni vile tu nilifukuza yeye, ndio sasa akasema.
Sema ukweli hapa, kila mtu tujue ukweli.
Aseme ukweli mara moja.
Sema ukweli, tujue ukweli. Tuko hapa sisi wote, tulikuja ndio nijue ukweli.
Wewe huko unajua nini nimetuleta, lakini mimi nilikuwa najua. Nilikuwa najua kitu nataka kujua. Sasa wewe ndio utaongea hiyo ukweli ya hiyo mambo yote vile mlianzana, mkatoka kwa plot yangu nyumba nilikuwa nimejenga, ukapeana, ukaenda ukakodesha nyumba mpaka mumezaa na bibi amekufa. Ongea ukweli sasa ijulikane hapa. Hapa ndio tunataka kujua ukweli.
Unajua madam, huyu msichana
Sasa unaita bibi yako madam.
Sasa mimi ni madam sasa. Mimi ni madam. Mimi si mama Kip. Mimi ni madam.
Wewe ni madam, wewe ni bibi yangu, wewe ni bibi yangu.
Huyu naye ni nani? Na huyu naye ni nani?
Huyu msichana nilikuwa nimepea nyumba. Sasa na wakati
Sasa imekuwa umemjua. Huko umemjua. Lakini ulikuwa umempea nyumba.
Si ndio sasa nashangaa. Sasa sasa ananijua.
After kumpea nyumba kukakuwa aje?
Sasa alishindwa kulipa nyumba, si nikafukuza.
Ukafukuza kaenda wapi?
Sijui mahali alienda, alienda.
Acha kudanganya, tujui pali nilienda.
Hujui, sijui mahali ulienda.
So wewe tu ulimfukuza kwa nyumba ukujua penye ameenda.
Ndio. Sikujua mahali alienda.
Huko mahali ameenda na mambo ya mtoto?
Hata huyu mtoto mwenye anasema sijui,
Acha
Ujui?
sijui hiyo mtoto.
kujidanganya. Sasa ndo nasema after sasa nimesha mpigia simu ya ndo sasa nikajua. Sasa na hiyo namba mpya ndo ananiambia ati hivyo ati usinisumbue sasa niko na bibi yangu.
Msiongea ukweli. Tumekuja hapa kujua ukweli. Wewe ulifikiria na kuleta out, but kuna kitu nilikuwa nataka nijue from the beginning venye ilienda. Sasa hiyo ndio nataka kujua. Hiyo ndio kitu nataka kujua. Ongea ukweli na usidanganye. Bibi amekufa, uko na mtoto msichana mwingine umerentia nyumba na mzaa. Mko na mtoto ako 5 months, ako miezi 5, miezi 4.
Ako miezi 4.
Sasa ongea. Ongea ukweli.
Ama mi sijui hiyo mtoto.
Umjui aje? Umjui aje? Umjui aje?
Huyu msichana alikuwa tenant. Sasa akashindwa kulipa nyumba nikafukuza.
Sasa huyu msichana ni mwenda wazimu, ajui kenye anaongea.
Sasa huyu
Akujui, we umjui.
Simjui hata mtoto yenye anasema mi sijui.
Msichana nikuulize, mkikaa na mzee ilikuwa muoane ama ilikuwa mfanye aje?
Tulikuwa tuoane.
Mlikuwa muoane? Juu bibi amekufa.
Mimi venye aliniambia bibi amekufa na ni hivyo. Mtoto wangu sasa anaenda kuingiza miezi 5. Na sasa hii anaruka hapa ati hajui na mimi hadi sijui wanaume mnatakanga nini.
Sasa huyu mtoto iko, mi sijui hiyo mtoto.
So what we are going to do, uko na evidence kwa simu yako, si ndio?
Niko na evidence kwa simu yangu.
Aya, nisaidia na simu tupitie because wewe mzee unashinda ukisema haumjui haumjui, si ndio?
Umjui.
Tuone kama ukweli mko na something going on between you two, si ndio?
Juu Yesu
Siku delete hadi chats zenye tulikuwa tuna chat.
Umemsave aje?
Nimemsave Rono.
Okay, umemsave Rono. Haya. Let me see. Haya, kuko na Rono hapa ameseviwa. Nataka mama uniambie kama huyu ni bwana yako na kama hiyo ni namba yake.
ni yeye. Kabisa ni yeye.
Namba ni yake?
Ni yake kabisa, kabisa kabisa.
Haya, let me read the chats between you two. Wewe unamtext hapo unamwambia, unamuitanga sweetie?
Hapana.
Wacha kunyamaza.
Sema ukweli, sema ukweli.
Ukweli iko, ongea, sema unamuitaga sweetie.
Si ndio hii evidence iko hapa?
Kwani una evidence iko?
Evidence ndio hii hapa iko hapa. Ni nini?
Na hiyo namba ni yangu.
Ni yako.
Hiyo namba ni yangu.
Na ni wewe. Ni wewe na namba ni yako.
Una
Kwani hujui namba yako? Hujui namba yako?
Si labda pengine nilikuwa nimepea mtu mwingine
Mtu mwingine
Hakuna mtu
simu.
mgani?
mwingine namba ingine.
Mtu mwingine mgani?
nani mwingine anaguza simu yako apart from wewe?
Nani?
Saa zingine nawachanga kwa nyumba hapo mara
Na hii namba
Simu ni ya huyu.
sita.
alikuwa ameni block hadi ndio hii alini unblock juzi juzi hapa. After nishamtishia ati nitakisha nimepata bibi yake.
Acha. Aya, acha nisome. Wewe unamwambia sweetie mambo, yeye anakuambia niko poa sana babe, are you coming over tonight?
Oh my God. Ati?
Akamwambia ako poa sana, are you coming over tonight? Wewe ukamwambia sitaweza kufika, nataka niende kwa bank, kuna mambo ambayo nashughulikia, tutapatana kesho. Wewe ukamwambia ni sawa, unajua ninaumia saa hizi because nimekuwa nikitapika excess. Akakwambia wewe, nilikuambia mambo ya mtoto sikukuwa natarajia, itabidi ujipange vile utatoa hiyo mimba. Ukamwambia that was not the agreement we had, ulinipromise utalea mtoto. Akakubluetick. Kutoka hapo hamjaongea, hamjaongea.
Hatujaongea tena.
Alafu naona huku chini umemtext ukisema if you do not talk to me I am going to do something that you will regret. Akakwambia wewe usianze kunipatia pressure msichana. Ukamwambia Mimi nitaenda kwa bibi yako nimueleze kila kitu. And then you said you can do what you want, nitasema ulikuwa umekataa kulipa rent.
Si ndio?
Alafu ukamwambia I will inform your wife that we are together. So wewe you found out he had a wife after ameanza kukughost.
Hiyo siku yenye aliniambia ati usinisumbue sasa niko na bibi yangu, ndo nikajua kumbe ako na bibi.
Okay.
Na nika follow up nikahakikisha nimejua.
So sasa wewe mzee, clearly hapa kuna chat zenyu za kitambo na chat zenyu za juzi.
Na si unaona sasa hadi anakubali ati uliniambia.
Kwani unakana mzee?
Silikwambia kwa sababu ulishindwa kulipa rent.
Na sasa si ndio hii chats, ndio hizi evidences hapa niko na mtoto wako.
Si unaona sasa
Ni nini unapinga pinga?
Hapana,
So alikuwa amepropose you get rid of the baby.
Alikuwa ameniambia hivyo but mimi singekubali. Na alikuwa ameniambia sasa anataka ni get rid of the baby aje na mtoto mwenyewe ni wake. Na nilimwambia mimi siwezi kubali kitu kama hiyo.
Alikuwa anataka mtoe.
Ati tutoe.
Ulikuwa ready kwenda kutoa mimba?
hapana.
Eh? Na ukijua vizuri mtoto ni wako.
Hiyo
The thing ni bibi alikufa, uko na msichana na mmezaa. So ile kitu hiko nawambia, nawapea go on.
hapana. Hapana, si hivyo.
Mimi niko na mali, niko na gari, niko na nyumba, so mi niko sawa. Hakuna kitu yangu mtaguza, hamtakaa kwa nyumba zangu. Si umerent? Si mimi nilikuwa nimekupea kazi kwa nyumba zangu. So wewe na huyu msichana yako, sijui ni msichana ama ni babes ama ni girlfriend, mtajisort.
Hapana. Hapana mama.
Mtajisort.
Hapana Mama Gift, hapana. Hiyo ni uongo.
Mtajisort.
Hiyo ni huyo msichana mimi sijui.
Si uongo. Evidence iko.
Haujui aje na kuna evidence.
Huyo msichana sijui, huyo msichana sijui.
Haujui aje na kuna evidence.
Evidence iko.
Haujui aje na kuna evidence.
Utakaa na aje? Eh? Kumbe hata unajuaga kuitana babes. Mbona mimi uniitagi? Mbona mimi hujai niita babes? Na hizo sweetheart.
Wewe anakuitanga aje?
Mimi naitangwa mama. Mama kuja. Mama niletee. Kumbe kuna babes. Eh? So, sio ni kitu ya kuendelea hapo. Nyumba ni zangu. Gari hata yenye nilikuwa nimekupatia, tukitoka hapa kifunguo unanipatia na nyumba zangu nichukue niandike mtu.
Sio hivyo, sio hivyo Mama Gift, sio hivyo Mama Gift, hiyo ni uongo, hiyo ni uongo mama.
Henda mkae na huyu sweetheart wako. So si alikwambia nilikufa?
Mimi si ati mimi sitaki keti na yeye. Mimi ni mtoto na nataka ashughulikie, anirudishe shuleni na hakikishe nimesoma na nimemaliza kusoma.
So sasa we are going to discuss that some more. Na wewe madam, sasa wewe relationship yako na mume wako pia ningependa kujua, because wewe umeshinda ukisema nyumba ni zako, mali ni yako, kwani yeye haja participate in creating that wealth?
Ile mingi ni yangu, yake ni kidogo.
Okay.
Mi nafanya biashara kubwa kubwa. Mi ndiye nimejenga hizo nyumba. Gari anatembea naye ni mimi nimemnunulia. Ndio hii ya kubeba hawa. Kila kitu ni yangu. Hizo vitu, ile vitu mingi ni yangu. Huyu ni kama tu nimemweka tu aniangalilie.
Ni ukweli mzee?
Hiyo nyumba ni yetu, lakini mama ni huyu ni Mama Gift, ni bibi yangu.
Kwa nini anasema kila kitu ni yake, wewe tu ni kama caretaker?
Ongea ukweli.
Hapana, hiyo mali ni yetu, hiyo mali ni yetu.
Ongea ukweli. Mingi ni ya nani?
Hiyo mali ni yetu. Ni vile tu anafanya biashara.
Mingi ni ya nani?
Na wewe unafanya nini?
Mi nachunga nyumba. Nachunga plot.
Okay. So wewe kazi yako unachunga ma businesses zenyu?
Hawa anachunga tu plot peke yake.
Oh, okay.
Na yeye anaenda biashara.
Okay. So unataka aende waishi na huyu juu huyu ndio ako na mtoto na amesema wewe you don't exist anymore.
Wakae na yeye. Si wamezaa? Si ni kama bibi na bwana?
Mimi sitaki keti na yeye.
Mimi wanaenda wakae pamoja. Mi niko sawa, niko na vitu zangu na kile yangu yako nao kama hiyo gari kifunguo ananipatia. Waende wakae na huyu and I'm okay. Mimi Baba Kip kutoka leo tunamaliziana hapa.
Hapana, hapana. Hapana Mama Gift, sio, hapana Mama Gift.
Si uko na sweetheart? Si uko na babes?
Hiyo ni uongo.
Mimi si ni mama wa nyumba. Wacha niendelee na biashara zangu.
Mama Gift, hiyo ni uongo Mama Gift.
Hapana. Hiyo hapana.
Hiyo ni uongo.
Huyu msichana
Uongo gani na hadi kuna evidence?
Huyo
Uongo gani na hadi kuna evidence hapa?
hiyo ndio kitu nilikuleta hapa ndio nijue ukweli. Na ukweli yote nimejua. Ukweli yote nimejua. So, my dear, you are okay.
Unaweza angalia hata kwa simu yake nilimpigia nikamtumia di message. Aliniblock kwa nini kwa calls? Nikamtumia message na namba nyingine mpya nikamwambia anitumie pesa ya mtoto. Kwa sababu mimi ameshafanya, ameniharibia maisha, siendelei na masomo, ndio hakuna, siwezi hata rudi nyumbani kwa sababu ndio hiyo mtoto, masomo pia nafaa kuendelea nayo.
Wewe mzee.
Kazi ndogo ndogo ndo nafanya kama nauzia mtu ice cream. Sometimes na at least nipewe 200 yangu nishughulikie, nijishughulikie nayo na mtoto. Pampers sina, marafiki zangu pia ndio hiyo, mimi ni tu kama liability kwa hiyo nyumba juu naishi nao ndo ana provide everything.
Okay, sasa hiyo cohabiting with some of your friends from school.
Some of my friends from school. Sasa hawa wanaendelea na masomo, then huyu ona venye anafanya tumbo kubwa hapo, ananieka sasa mimi kazi ni kuchunga mtoto, mtoto mwenye sikumpata peke yangu.
Hao bado wanaendelea kusoma.
Msichana, wacha kusema uongo. Hiyo mtoto si yangu.
Uongo gani na kuna evidence?
Hiyo mtoto si yangu. Hiyo mtoto si yangu.
Mtoto ni wake. Si ndio umeona message hapo nikimtext ati about mtoto. Akiniambia nitoe.
Kwa nini unasema mtoto si wako?
Mtoto si yangu.
Ni wa nani? Wewe unajua mtoto ni wa nani?
Unajua mimi sijui huyu msichana anatembeanga wapi, mimi sijui.
Okay.
Unajua alikuwa tu tena ndio akaishi nikafukuza yeye akatoka.
Ukaona nitajua, ukamtoa, ukaenda ukamkodesha nyumba mahali ingine. Huyu msichana mimi naamini msichana anaongea ukweli. Saa zingine naambiwa tumeenda kukutana na wazee, analala, hakuji. Nikitisha pesa ya nyumba hakuna. Kwani pesa ya nyumba ilipi, hawalipi. Kumbe we,
Mama Kip, unajua sasa mtu akihama, si hiyo nyumba ni vacant. Hakuna pesa yenye inaingia. Sasa huyu msichana anasemanga uongo.
huyu msichana aongei uongo. Huyu msichana aongei uongo. So ile kitu iko, kama unajua umeweka yeye mimba, wewe henda lea mtoto. Lea mtoto wako. Majukumu ni yako. Mimi na vitu zangu nitajisoti.
Wewe msichana, mbona unasema uongo?
Acha kusema ati nasema uongo. Unajua vizuri mtoto ni wako.
Mbona unasema?
Na mbona ulikuwa unataka nitoe mtoto? Ili bibi yako asijue, si ndio? Ili bibi yako asijue, ndio bibi yako sasa hapa ashajua. Na mimi si ati nakutaka, mimi sikutaki. Mimi nataka ushughulikie mtoto na unirudishe shuleni juu umefanya mpaka umeniharibia maisha, umefanya nimewaste a lot of time nje.
Yeye alikuwa anakulipia school fees.
Naishi Hapana, hakuwa ananilipia school fees, lakini alifanya nikadefer.
Wazazi wako wanajua yeye ndo baba mtoto ama they don't know the father to your child?
Hawajui.
Uliwaambia nini venye wali find out uko na mtoto na uko na mimba?
Kwanza nilificha then ndo akajua wenyewe. Alafu ndo akaniambia ati venye nimeamua kukua na mtoto, nimeamua kuachana na shule, nilee mtoto juu nimeamua kuwa mama. Sasa ni si ati walinifukuza home.
So ukafukuzwa home.
Yes, as in hiyo aibu ya familia pia si poa. Kwa sababu sasa hii ndio niko na mtoto, siwezi rudi na mtoto nyumbani. Hawezi lipa school fees juu alisema ati nimeamua kuwa mzazi. Sasa hawezi endelea kunilipia school fees. Na zote ni kwa sababu ya huyu mbaba.
Kwa nini una smile? Is this funny to you?
Hapana. Ni vile tu sasa amesema maneno yenye ya sasa nimenishinda hata sijui alitoa wapi mtoto. Unajua hata
Kwa nini hautaki kuparticipate kwa hii conversation? Kwa nini una ignore whatever your wife is asking you?
si unajua sasa unajua hata nashindwa sasa, huyu msichana anasema mimba ni ya, nilipea mtoto na mtoto yenyewe mimi sijui. Labda pengine hata alikuwa na watu.
Ulikuwa unamwambia atoe mtoto ujui. Ulikuwa unamwambia atoe mtoto ujui.
Ndo nashangaa.
Kama ujui, alikuwa atoe aje? Kama si yako angetoa aje?
Unajua alisema sasa nataka unisaidie nitoe mtoto kwa sababu nataka niendelee shule.
Umsaidie aje? Kwa nini hakutafuta mzee mwingine amsaidie?
Kwa sababu nilikuwa hapo karibu.
Wewe ndiye tu aliona mzee wa kumsaidia. Wazee ni wengi. Ni wengi. Kwa nini aliona ni wewe umsaidie? Anajua mtoto ni wako na wewe umemwambia ajue vile atafanya na huyo mtoto. Na huyo mtoto. Kwa hivyo angekwambia umsaidie na si wako. Kwa hivyo ni wako.
Si yangu mtoto, si yangu.
Mtoto ni wake.
Alisema tu nisaidie.
So it's okay. We are still going to converse some more, angels. I'm coming back with part 2 of this because we need to know the truth and people here need to speak the truth. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.